Ndio tulisoma ama tumekuwa kusoma sauti ilitoka wapi? Sauti ilitoka juu. Na ndio ikamnenea, ikamwambia kwa vile amekuwa wa kufanya nini, wa kujigamba ama kwa yale maneno ambayo amekuwa kutamka, akaambiwa ufalme huu umeondoka kwako. Sasa hiyo ni kumwambia uongozi wake umefanya nini? Umeondolewa mpaka ile siku yenye atafahamu Mungu ndio ako kitini. Sasa ukisoma mpaka 37 ndio utaona Mungu kweli, kwa vile Nebukadneza aliweza yani ni ile wakati huo kama hapo verse 30 ni alikuwa anajiona ama alikuwa anaona yeye ndio mweza yote. Na ndio hii inaenda na ile parable fulani yenye Yesu alipatiana ile ya ule tajiri. Tajiri alikuwa anasema ona vile ghala langu limejaa chakula na vile utajiri wangu, niko na utajiri mkubwa. Na tunaambiwa ama hiyo hadithi na ikiendelea, Yesu akiendelea anaendeleanga anasema huyo tajiri ikifikia asubuhi alifanya nini? Aliaga ama Mungu alimuua. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya majigambo. Aliweza kujigamba vile yeye ni tajiri. Lakini hapa kwa Nebukadneza tunaona Mungu alimfanyia nini? Alimpatia nafasi. Kwa hivyo hadi sisi wakati unaenda kuwa ni kama unaenda kujigamba, unaambia Mungu, Mungu tafadhali ufanye nini hiyo kama majigambo unajaribu ni kama unakuwa ni kama unaipunguza. Ili ndio bado kuko na hadithi kama ya Herode wenye tunaweza kumbuka Herode. Bado hadi Herode kuna vile alikuwa anajigamba. Mwisho wake alifanyika nini? Malaika alimuangamiza ama Mungu aliweza kumwangamiza. Kwa hivyo hiyo ni kukuambia majigambo saa zingine inakuanga ndio mwisho wa mtu. Ama Biblia hadi Biblia huwa inasema pride comes before a fall. Yaani maringo inakujanga ndio inakuanga ni mwisho ama kuanguka, ndio inakuanga ndio kuanguka. Aya, tuende kwa hiyo kitabu ingine ndio Romans 12 verse 16. Romans 12 verse 16. Romans. Wale ambao wanaandika ni Warumi ama wale ambao wako na Biblia za Kiswahili 12 mstari wa 16.
Roman.
Romans. Yako si ni ya Kiswahili?
Kiswahili hapa.
Mama, acha nisome. Inasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu Lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Hii kitabu inasema kama ni mambo na kama ni nia ambayo uko nayo, mnafanya nini? Yaani mnakuwa watu wa kufanya nini? Wa kusaidiana. Alafu inasema msikuwe na nia ya mambo makubwa ambayo ni maovu. Na ndio inaendelea inatuambia kama ni wanyonge mnakuwa kufanya nini? Wa kuwasaidia. Ama kama ni wale ambao hawajiwezi, tunakuwa wa kuwasaidia. Sasa hii inapelekana na vile tumesema mambo ya majigambo, kwa sababu mara nyingi majigambo inaendanga, yani inakuanga mara nyingi ukipata mtu mwenye ako na majigambo hadi kukusaidia inakuanga shida, ama hadi ukienda kwake yeye anaonanga ni kama anajiweza. Kwa hivyo ndio neno ama Biblia inatuambia tuwe wa kufanya nini? Wa kusaidiana na watu wenye nia mzuri. Aya, tuende kwa kitabu ingine ambayo ni Petero. Ni kama vile ambavyo tulisoma Jumapili iliyopita. Vile Yesu alifanya nini? Yesu alinyenyekea. Na kuna pahali ambapo huwa pananifurahisha sana. Ni pahali Yesu anaendanga kukamatwa. Wakati anaenda kukamatwa, wale watu anawajibu, anawaambia, kama mmenikujia mkiwa na hizi silaha zote na ni ile hamjui, ningekuwa ama ningetaka ningefanya nini? Ningeamuru Mungu afanye nini? Atumane legions ama kundi la malaika wakuje wafanye nini? Wawaangamize. Sasa hiyo ni kuambia ama hiyo ni kusema Yesu hadi hiyo wakati angetaka kuangamiza wale watu ama angetaka wale watu waangamizwe, angefanya nini? Angewaangamizia hapo. Kwa hivyo hiyo ni kukuambia hadi Yesu hiyo wakati ilikuwa ni wakati wa kufanya nini? Wa kunyenyekea na kutuonyesha ukikuwa mtu wa kunyenyekea, Mungu anafanya nini? Anakupigania. Kwa sababu hiyo vita yote Yesu alifanya nini? Yesu aliachia vita yote kwa Mungu. Aya, tuende kwa Petero. Petero wa kwanza 5 mstari wa 6. Petero wa kwanza mstari wa 5. Chapter 5 ama mlango naitwa chapter inaitangwa basi ndio mlango. Ni First Peter 5 verse 6. First Peter 5 verse 6. Aya, inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Hebu tusomee hapo hapo verse 6 kiasi tu nini na tumix na Kikuyu.
Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihiei, mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ na hinya, nĩgetha akamũtũũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya.
Hiyo ime nini kiasi, hiyo imeweza kufafanua mzuri. Aya, tunasoma First Peter 5 verse 6 na inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze ama ya Kikuyu imeelezea mzuri hapo kwa awakweze ni awainue kwa wakati wake. Hiyo ni kusema wakati umenyenyekea kwa mkono wa Mungu, Mungu huwa anafanya nini? Alafu ndio inatuambia ulio na nguvu atafanya nini? Atawainua wakati wake. Ama Mungu ikifika ni wakati wa Mungu, Mungu anakujanga anawainua. Na ndipo Yesu alisema yule ambaye anakuwa kunyenyekea Mungu anafanyanga nini? Huwa anamuinuanga. Na yule ambaye anakuwa kujiinua Mungu anamshusha. Sasa hiyo ni kukuambia wakati umekuwa wa kujiinua, wakati umekuwa wa kujiona wewe ndio mweza yote, ama wewe ndio kama Nebukadneza, yani wewe ndio umekuwa kujitendea mambo yote. Mungu anakuja anafanya nini? Anakushusha ili ndio anakuonyesha yeye ndio ako na nguvu na mamlaka na yeye ndio mweza yote. Sasa hiyo ni kukuambia wakati wote ambao ama ambapo unakuwa uko hapa duniani, mweza yote anakuanga ni nani? Ni Mungu. Ama Mungu ndiye anakuanga mwenye nguvu na yeye ndio ako na mamlaka ya yote. Kwa hivyo hadi wakati unaenda mbele za Mungu, unajua unaenda kwa mweza yote na yeye ndio ambaye anainua atakaye. Na neno letu litaishia hapo, na Mungu awabariki na amani ya Bwana iwe nanyi siku zote.
Amen. Pigie makofi. 1, 2, 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ametufunza neno mzuri. Humbleness. Humbleness ni ũhoro wa kwĩnyihia, ni ũhoro wa kwĩnyihia.
Wenyewe.
Humbleness ni mambo na kunyenyekea. Watu wawe watu wa kunyenyekea na wasiwe watu wa kujipiga kifua ama kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And so nashukuru sana kwa hiyo neno. Although mimi nilifikiria ataipanua itakuwa ni somo mrefu mzuri ambapo, lakini kwa hayo machache ninaamini tumeelewa vizuri. Otherwise mambo na njia za Mungu ni mambo kidogo hapa na ingine kidogo hapa, mafunzo, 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 na tukitoka hapa tunakuwa ni watu tumefunzwa mambo mengi. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo sasa hatuna mambo mingi, naomba tu tuweze sasa kuingia.
Please subscribe, like, share and comment.